Kanye West siku moja, kulingana na makala ya habari duniani kote BBC, ilimwalika na kumuuliza mbona alichapisha wimbo wa Kanye West kwa album ya Yeezus. Alijibu kwa kusema kwamba hakumaanisha kwamba yeye mwenyewe ni Mungu, sio yeye binafsi, kwani wimbo aliweka ili ituashirie sisi sote kama wale ambao tunaojijua kwamba sisi tuko chini, basi tujue Mungu ako pamoja nasi. Kulingana na makala ya BBC, hivi ndivyo Kanye West alivyoongea kutokana na makala ya BBC kwa kusema kwamba yeye sio Mungu, kwani alikuwa akiashiria tu ili wale wote ambao wako chini wajue kwamba Mungu yuko pamoja nao. Hivi ndivyo alivyosema Kanye West.
The reason why I made the song I Am a God is so those people that feel less than can turn it up and say it loud and embrace it for themselves, that God is inside of all of us. It wasn't about specifically me. It was about us as a race, that we are an extension of God, that we all have God inside of us.
Kulingana na makala ya BBC, Kanye West aliexplain njia mzuri sana mbona aliandika wimbo wa I Am God, ili wewe ule pale ambaye bado unajiona kwamba uko peke yako, uko na ubinafsi, basi ukajue kwamba uko pamoja na Mungu. Ndio maana akasema He is God. Hayo maneno yaliweza kuwanyamazisha baadhi ya washawishi wakubwa ambao walikuwa wakimkashifu sana Kanye West. Mbona akajisema hayo mambo? Ili kutafuta sifa nzuri na mwonekano mzuri mbele ya watu. Mbona iwe hivyo? Bado swali kichwani mwangu. Hivi sasa duniani tujue tu hakuna Mungu. Wote ambao wanajiita Mungu duniani.